Ni mimi hapa ya kompyuta. Nimeshukuru Mungu kwa kutupatia uhai siku ya leo, lakini vita kati ya Kenya na Tanzania bado yaendelea. Na mimi kwanza nataka niongee na mama.
Eh, ule moja.
Mama, ujumbe tumepata kutoka Tanzania, umeamua sasa kila kitu inalingana na mtandao unataka kufunga.
Mano de bed ni jatelo ni osepangore machon kane wadhi golo shughuli.
Juzi tumeona ukifunga Twitter.
Eh, bwana. Kuna ring sande.
Leo hatujui ni wewe umefunga the account, official account yako ya Facebook ama ni hao majenzi wetu ndio wamefanya mambo tena. Tunasema Gen Z muko sawa, mahali makosa inafanyika muko sawa.
Facebook kigolo endi tindiko to
We uplift you and tunasema mnafanya kazi mzuri kuonyesha maovu yenye inaendelea huko Tanzania. Lakini si heshima poa kuweka rais wa nchi wa muungano wa Tanzania mwanike uchi yake, wengine tumbo, wengine akiwa na chupi, haifai.
Jo Kenya. Ka Ruto ema nigi tap ma ging'e gimoro amora Ruto ni godo koro Samia Suluhu. Wang'ani teknolojia madhi nego.
Siasa ya kusema makosa haifai, tufanye vitu yenye itakuja kutuumiza sisi vijana.
Jo Kenya owinjo tiyo kode.
Ah, donge maber.
Sisi tunajua huko bungeni mwa Tanzania kuna mazuzu, kuna wajinga na kuna watu wenye hawastahili kukaa kwa hiyo bunge, lakini hii haimaanishi lazima tupigane na wale kwa njia yenye si ya heshima.
Bwana nanyisi ni sani kaka aneno ni. An gi shida na mang'eny makadhi. Ma ng'ato makata iniga, to oh niga to ywe moloyo Koro dongruok gima rach kabisa. Gima nyalo miyo itim gik mok
Tunaambia wana Gen Z tufanye hii vita kwa njia ya heshima. Mama Samia Suluhu ni rais wa nchi, hata kama ingawa ako na makosa chungu nzima venye tunaona, lakini lazima mukuwe na border, tukuwe na boundaries, privacy.
Ng'ado adiya ni
Yule ni mama, ako na watoto, ako na wajukuu, ako na mzee, ako na in-laws, kila mtu mwenye anamheshimu. Lakini tunataka kufanya hii siasa malumbano kwa njia ya heshima sana. Tuseme tu ukweli ya mambo, yale ukandamizaji inaendelea, yale makampuni zenye zinauzwa huko, uhuru yenye imefinywa, hizo ndio tutakuja kusema na tuseme kwa njia ya hali ya juu sana. Tusiogope kusema maovu, lakini maovu tunasema tukijua huyu ni rais wa nchi, nchi tukufu la muungano wa Tanzania yenye wako na watu wengi sana kushinda hata nchi yetu ya Kenya. Nikitoka hapo nitaongea tena kuhusu msamaha yenye rais wetu Bwana Ruto aliomba. Nitaunganisha na yale maneno inatoka kwa bunge, wabunge wakisema wanatusi wa Kenya, wengine wanasema sisi tuko na shida ya kiakili, mental health issues, wengine wanasema sisi ni masura mbaya, Kiswahili chetu ni mbovu, lakini sisi hatutakaa kwa fence tuone raia wale wa chini wakikandamizwa huko.
Watu wanyoroshana.
Tunasema tutaendelea na kuonyeshana makosa yenye iliyoko kwa hii serikali, lakini kwa njia ya heshima sana. Mimi kama ja kompyuta haikuwa faa. Gen Z tumeona wamevamia Tanzania, wametoa nambari za simu za wale waheshimiwa wenye walijibizana na Wakenya kwa njia yenye haistahili. Bwana Musiko wa Maye ni mtu wa class 7. Hata hatufai kubishana na mtu kama huyo. Jina peke yake ni ya mboga. Mtu anaitwa Sukuma anasema hakuna kitu anaweza learn from Kenya. Kenya tuko mbele, lakini hatujivunii. Tuko tunasema kwa sababu tunataka nyinyi pia mlearn, mjue mahali tuko na yale nguvu yenye Kenya iko nayo na maovu yenye tumepitia huku. Ndio maana tunasema mama anaendesha nchi na udikteta. Ile freedom of speech haiko kwa rule hii ya mama. Hii serikali ya mama, ukipinga unashikwa, unapigwa, unapelekwa kotini na unawekewa mashtaka yenye haziko. Hizi ndio vitu tunasema lazima hii mazungumzo ikuwe kwa njia ya heshima na taadhima sana. Yule ni kiongozi, lakini ameendesha nchi kwa njia ya kimabavu. Hizi ndio vitu tunasema kama vijana, lazima tusikie na tuseme yale yanatokelea za huko yenye sio mzuri. Wacha nikuambie nyinyi wa Tanzania, nyinyi mkisimama imara na nchi yenu, nchi itarudi kwa line. Saa hii najua 70% ya Wanatanzania hawako sawa. Hiyo uongozi hawafurahii matunda ya ile uhuru wao.
Unapata vijana wanavuka boda, wengi wakikuja Kenya, wengine wanaenda nchi ya Uganda juu wanaona ile freedom, ile innovation, hawezi fanya zile vitu tunafanya hapa.
Ing'e nitie gik mang'eny ma jogo ok wach ma wan wawacho lakini koro wachalo gima wachando.
Ndio tunasema kama Kenya, kama jirani mzuri, sisi kama vijana wenye tunaamini huko Tanzania lazima tusonge pamoja, tushikane na vijana. Yale system ya education yao yenye iko chini, tuone venye tutainua, tuone venye watakuja kusimamishia system zao za IT. Ukiona account ya rais inakuwa breach, wanaenda mpaka wana compromise login information, wanapata username, wanapata password, wanaingia kwa system. Chama cha Mapinduzi wanatangaza mama ameaga, wanaingia kwa Airtel Kenya wanatangaza mama ameaga, wanaweka mama kwa sanduku. Unajua wale ni watu wamechoka na wana hata kitu ya kuogopa. Wanasema liwe liwalo, mama lazima aambiwe ukweli. Lakini tuambie mama ukweli na heshima, tuambie mama ukweli na ile uhuru wa kusema na kurespect the dignity of a woman. She's a mother, she's a wife, she's also a grandmother and a mother to so many in the nation of Tanzania. Sisi tunasema kama vijana, tumeona vijana wetu kutoka Kenya wakitumia language za matusi sana. Wengine wanalinganisha mama aende alale na Diamond ndiye azae. Sio haki. Maneno kama haya haita change anything. Tunafaa tuseme yale maovu yenye zinaendelea na tuone venye tutasema, venye tutafanya na tusaidie hao majirani wetu. Unaona yale bunge imejaa watu wenye hawajasoma, ndio maana unaona maendeleo ni ngumu. Hizi ndio vitu tunasema kama vijana, lazima tuseme kama hamwezi peleka watu wenye wamehitimu kamili, wenye wako na ile masomo inaweza fanya watengeneze sheria itakuja kulinda watu wao, itakuja kuleta ile press freedom, mtu asiogope kuongea.
Kama Msukuma hinga class 7.
Saa hii mnasema ati mtu akisambaza yale content inatoka hata hapa nchini kwetu Kenya, ati anashikwa na kufunguliwa mashtaka. Bwana Mama Samia Suluhu, hii ni nchi gani unataka kwa watu wako? Hii ni nchi gani unaacha kama urithi kwa watoto wa watu wako saa hii na wale wajukuu wenye watakuja? Nchi yenye mtu hawezi sema kitu yenye ni kinyume na opinion zako. Hizi ndio freedom tunasema kama vijana. Mama, umeanguka kwa mtihani huu, mtihani ya kufanya nchi kuwe free, watu wa share ideas, kila idea iwekwe kwa mizani, kama inaweza saidia watu wa adopt na watumie. Ona wabunge kama Mboro, mama jina mbaya, sura mbaya, kila kitu mbaya. Saa hii ako mashakani, akaunti yake ya bank iko hatarini, ndio analia, lakini ye mwenyewe hakufikiria ni nini ata open up the mouth kusema mbele ya watu. Ulimi ni kitu mbaya, inachoma na inajenga. Link the brain and the mouth before utoe kitu, ujue ni nini hii inaenda kusema. Ona Mama Omar anaongea ni kama hata hana bwana. Wale ndio wale Warabu walibaki wanakuja kunyanyasa watu na maneno yenye haifai. Martha Karua is a respected activist. Anaweza kuwa na sura mbaya venye mnasema, ngumu kama simiti venye mnasema, lakini ako na ujuzi ya kuleta amani, ako na ujuzi ya kuongea kwa niaba ya Tundu Lissu juu yeye mwenyewe amekuwa opposition leader. Yeye anakuja huko kama ana jukumu ya kusaidia kuleta wale parties mbili pamoja, mama akiwa pande ingine na yule jamaa Tundu Lissu, lakini chenye anapata akifika ni mateso na kurudishwa hata bila kufika kwa koti. Ilikuwa aibu kubwa sana. Bado tutasema ni aibu, lakini haistahili tutumie matusi kuonyesha hizi aibu venye zimetokelezea. Tunasema sisi kama vijana, vijana wenye wako na akili huru na tuna enjoy ile freedom tulipigania 2010, tupatie Kenya katiba yake. Tunasema Tanzania lazima wajue uhuru wa kidemokrasia ndio inaleta maendeleo ya haraka. Ukitaka kugrow haraka, fanya watu, kila mtu akuje kwa meza, atoe maoni yake, tuchunguze yale yenye inafaa tutumie kama nchi, yale yenye hazifai tuweke siku ingine turekebishe na tutekeleze. Kwa wale wabunge wa Tanzania, nikimaliza na yule mama anaitwa Omar alisema Wakenya next time wakikuja, amewaonya wanajeshi, akawaambia polisi, mtu asitoke Tanzania kama ako hai, kama anakuja kuharibu. Sisi hatukuji kuvuruga, tunakuja kwa undugu ya majirani. Undugu wa majirani ni nguzo kwetu. East Africa tuko na watu wengi sana. Nataka niwaambie kama mnaweza tumia Kenya vizuri, uchumi ya Kenya ni GDP ya 131 billion US dollars, while ya Tanzania ni 80 billion US dollars. Hayo uchumi mbili zikiungana kufanya kazi kwa utaratibu na heshima, watu wetu watapata soko yenye wanaweza bidhaa zao, wanaweza pata soko yenye walimu na madaktari na maandishi na kila mtu atapata nafasi ya kufanya kazi. Hizi uchumi mbili ndio uchumi kubwa sana East Africa. Lakini kama kuna mgogoro venye tuko na mgogoro saa hii, hatuwezi endelea, ni majibizano. Watafunga wale vijana wetu wenye wanafanya kazi huko. Leo hii tumesikia Tanzania wameanza kususia bidhaa zetu. Tumesikia Watanzania wameanza kublackmail wale watu wetu wenye wanafanya kazi huko. Karibu vijana 400,000 karibu watapoteza kazi. Tunaambia vijana wa Kenya tuseme yale maovu yanaendelea, lakini tuseme kwa heshima kubwa. Yule ni kiongozi wa nchi, lakini hafai kutumia nguvu kurule. Tunasema rais aheshimiwe, lakini Rais Samia pia aheshimu haki za kibinadamu, aheshimu true to the patriots of Tanzanians who are telling her the things that are going wrong in the country.
Ongea Kiswahili wasikii Kizungu.
Hata nimesahau kizungu ni shida huko, but lazima tuongee. Kuna wale wenye wanasikia hii lugha bado watasikia, lakini kizungu is part of Africa. Hakuna venye nitaenda South Africa na niongee Kiswahili, hawatanisikiza. Hakuna venye nitaenda Cairo niongee Kiswahili, hawatanisikiza. So lazima Tanzania wajue kizungu, waanze. Hata kama wanataka walimu, tuko ready, tuende huko tuwasaidie, wajue kizungu ndio waweze kutangamana na wazungu, waone venye zile nchi zimeendelea. Tanzania wasiishi tu nyumbani mwao bila kutembea, wakuwe watu wa kutembeleana, wakuje Kenya, waende Rwanda. Tunaona Watanzania ni watu wa kukaa ndani, wanafanya ukulima sana, sio vibaya, lakini mkutaka integration ile ya ukweli, mtembee kwa nchi zile zinaongea lugha ya Kizungu, muone venye United Kingdom, the Britain, zile nchi walicolonize wamewapatia uhuru ya kujieleza. Hakuna nchi ya yenye ilikuwa colonized na Britain yenye wanawakandamiza kama Wafaransa ama Germany.
Na Uganda.
Nikimaliza, mimi nataka niseme Rais Suluhu, hakuna haja ufunge internet. Hakuna haja ushike wale wenye wanasoma hizi vitu tunatoa kukashifu yale maovu. Hakuna haja kukuwa na kinyongo kufunga watu kama Tundu Lissu kwa jela. Kata kama umemfunga Tundu Lissu, kuna Tundu Lissu mwingine atatoka, atakuja kutetea watu. Wako wengi sana, hata kama hii wamekuwa discriminalized, wamesema hakuna uhuru wa kuongea, kuna wengine bado watakaidi na watatoka. Toa Bwana Tundu Lissu nje, panga venye opposition watawekwa ndani kwa hii siasa ya Oktoba. Usiende peke yako. Ukisimama peke yako utaanguka. Wacha opposition pia wa participate kwa hii election. Maraia wa Tanzania wakiamua unaenda nyumbani, ikuwe ni hivyo.
Utaenda.
Wakiamua umetosha kupewa hata mwingine, yale umechaguliwa, si hii yenye ulirithi. Wacha wataamua. Usikatae hii advice yenye inatoka kwa watu wenye wanataka serikali yako inguke. Wanataka usikubali opposition ndio ukuje uaibishwe kwa kura ya Oktoba. Toa huyo jamaa kwa jela, wacha run kampeni yake kwa njia ya heshima na mkutane kwa debe. Raia wa muungano wa Tanzania waamue ni nani wanataka wapeleke nchi yao mbele. Mimi nawashukuru wa Tanzania kwa utulivu tumeona. Msikubali kuingizwa kwa hii vita ya wabunge wenu na wabunge wetu na Wakenya wa Gen Z kututusi, kusema vitu zenye hazitatusaidia. Sisi sote lazima tuende mbele pamoja. Lazima tuishi venye tumekuwa tukiishi kama mandugu na madada.
Hata kama wanasema uchawi ndio kitu ya kujivunia, mi najua mnafanya ukulima. Kitunguu inatoka Tanzania ndio inatulisha, mahindi ziko, mko na natural gas, mnaweza tu supply na energy ile iko cheap, lakini ufisadi na ile kutumia nguvu kimabavu ndio inaharibu kila kitu. Tuko na minerals, hatuwezi realize yale benefits za hizi minerals. Sisi tuko na oil, hatuwezi pata kutoa hii mafuta itusaidie. Ni siasa ya ufisadi na siasa ya udanganyifu na siasa ya kila mtu anajitakia tu makuu. Tunawaambia Watanzania imetosha, tunaambia Wakenya imetosha kwa matusi. Tuendelee kuonyesha maovu yenye yako kwa hiyo serikali, lakini kwa heshima. Asanteni sana na Mungu awabariki.